Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Ikitokea wakiperform tena kama vile, basi magoli matatu sio mengi. Yaani matatu yanafungika tu vizuri tu. Yaani hata kipindi cha kwanza unaweza kupiga goli tatu. Yaani ni possible kabisa. Kwa hiyo ninavyosema hivi haimaanishi kwamba hawezi kucheza vile, inawezekana. Yaani hapa ni pande zote za shilingi. Inawezekana wakacheza vile vile, inawezekana wakabadilika, kwa sababu sijui kufikia katika hiyo mechi watakuwa katika hali gani au wataperform vipi uwanjani. Kwa sababu tusisahau wanaocheza wa mchezo wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo mtu anaweza akaichukua hiyo performance akacheza tena vile vile vibaya. Ukicheza vibaya kuna adhabu ambayo unaweza ukaipata. Kama wakipandisha kiwango chao, nafikiri wanaweza wakawa salama, kwa sababu magoli matatu ni mengi. Kwa hiyo kama watacheza katika kiwango, nafikiri kuna dakika 45 ambazo niliziona Simba wamecheza vizuri sana msimu huu. Dhidi ya Ruvu Shooting, yes. Kama zile dakika 45 wamecheza na Ruvu Shooting watacheza vile vile. Nafikiri magoli matatu ni mengi sana. Ni mengi sana kwa. Ingekuwa labda 1-0 maybe. Unaweza ukasema hata wacheze vizuri vipi, 1-0 ni risk, kwa sababu mtu anaweza akafunga dakika 88 moja, dakika 90 kwa kupiga labda.
Mimi nina swali la msingi kwako. Wanapocheza Kennedy Juma pamoja na Joash Onyango, kitu gani unakiona kwa haraka haraka?
Nafikiri wanahitaji kiongozi nyuma. Onyango nafikiri ni kiongozi, lakini sio vocal, sio mwongeaji sana. Na ndio maana Onyango huwa anachezaga vizuri sana akiwa na wao pembeni. Wao kwa sababu ni organizer. Kila kitu anakuwa kama ana organize yeye. Nahitaji labda kuona mechi nyingi akicheza Joash na Enoch au Joash na Kennedy. Nione itakuwa, kwa sababu naona wote ni aina ya mabeki ambao ni aggressive, wenyewe wanafika sana. Kwa hiyo anahitaji yule mtu ambaye atakuwa na sweep nyuma yao. Sijui kama wataitengeneza hiyo partnership na itakuwa bora kiasi gani, kwa sababu hata wakati Onyango anakuja ile partnership pale ilikuwa ya Wawa na Nyoni, si ndio? Kwa hiyo wakati anakuja Onyango pia watu wakawa, itakuwaje sasa Onyango kweli atacheza vizuri, ataingia kwenye kikosi, then akaingia kwenye kikosi, tukaona partnership yake na Wawa jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo na Kennedy nafikiri kwa sababu pia hawajacheza mechi nyingi pamoja. Ni mechi chache sana wamecheza Onyango na Kennedy, na siku zote partnership mnahitaji mcheze mara kwa mara. Na hata wakati Onyango amekuja alivyoanza kucheza na Wawa kulikuwa na viulizo, watu mpaka wakawa wanahoja kwa nini tu asirudi tu mwenyewe Nyoni tu mwenyewe, lakini baadaye walivyoanza taratibu kuclick partnership ilivyokomaa, umeona jinsi ilivyo. Siku zote katika eneo la center back unahitaji partnership, unahitaji maelewano, unajua unatakiwa umjue mwenzako game yake inside out, akienda pale anafika au hapa afiki, mpira wa hewani uko vipi, kwenye 1v1 anahitaji msaada au yuko namna gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kucheza kwa sababu wote kila mmoja anamjua mwenzake anavyocheza.
Yes, swadakta wa swadakta. Nitakuja kwenu Anwar Minde pamoja na Nasir Alfani, lakini mechi gani hapa ina umuhimu zaidi, ya Desemba 5 ama Desemba 11 kwa Ambangile?
Ni kwangu mimi huwa maneno kama hayo huwa yananishangaza. Kwangu mimi kila mechi ina umuhimu.
Manake mimi ukiniuliza mechi ya Desemba 5 ina umuhimu zaidi.
Mechi zote mimi kwangu zina umuhimu.
Kwa sababu ile ukipigwa chali kama vile Jwaneng Galaxy.
Zote zina umuhimu.
Ndio.
Zote zina umuhimu na mind you, Pablo atakuwa anafikiria kwanza mechi iliyoko mbele yake kabla ya tarehe 11.
Ndio.
Na hata nafikiri baada ya mechi ya Yanga na Yanga, mechi ya mwisho wamecheza
Na Mbeya Kwanza. Ndio.
Hata Nabi alivyoulizwa kuhusu mechi ya tarehe 11 akasema ndio kwanza tumetoka kumaliza mechi. Na kuna siku zingine takriban 10 huko mbele. Kwa hiyo yani hata Pablo sasa hivi ukimuuliza atakwambia anaifikiria kwanza mechi ya tarehe 5. Siku zote kocha anakwambia mechi muhimu ni ile iliyokuwa mbele yako. Ile ndio muhimu kuliko mechi zote. Hata kama isingekuwa labda anacheza mechi ya kombe ya shirikisho, labda mechi inayofuata labda ingekuwa ya ligi. After ndo kuna hiyo ya tarehe 11. Afu ya ligi yenyewe labda anacheza
Watu mpaka wanawaacha wachezaji nje wasipate kadi kwa ajili ya mechi tu ya dabi.
Siku zote mechi ni hiyo, mechi ya hiyo ndio muhimu kwa sababu unaweza ukasema mechi ile ni muhimu ya dabi, si ndio? Ukaipoteza hii ambayo unaisema ya kawaida, afu unaenda ya dabi pia unapoteza. Point sasa iko wapi? Cheza kwanza, shinda hii. Siku zote unaposhinda mechi ambayo iko mbele yako inakutengenezea confidence.
Ndio.
Kwa mechi muhimu kushinda zote kwa sasa hivi ya Simba ni ya tarehe 5, ndio ambayo iko karibu hapo.
Ndio.
Kama siku tatu tu zijazo. Hiyo ndio mechi muhimu kuliko kwanza tarehe 11. Ukianza kufikiria kule tarehe 11 Utapoteza concentration hapa, unaweza ukapigwa, alafu unaenda tarehe 11 ukapigwa tena.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa umefanya kazi gani?
Yaani hapo ukipigwa unapigwa utakuwa
Kwa hiyo utakuwa umefanya kazi gani? Kwa hiyo cha kwanza fikiria iliyokuwepo, kitu kilichokuwepo mbele yako siku zote ndio kitu muhimu kuliko kitu kingine chochote.
maana unapigwa na Red Arrows wanakuondosha, manake lolote linaweza kutokea, watu wanaweza wakaipindua meza ya mabao matatu. Hilo linawezekana na halishindikani katika kabumbu. Na Desemba 11 pia unapigwa.
Unakumbuka msimu uliopita mechi hapo hapo nakupa mfano huo.
Sasa unajua maumivu zaidi ya Anuari, huku kwenye Red Arrows unaondoshwa.
Ndio hicho, unakumbuka msimu uliopita ilikuwa mechi ya Yanga na Gwambina. Wakatoka suluhu.
Ah, yes, ni kweli.
Alafu ikawa inafuatia dabi wakatoka 1-1. Kwa katika pointi 6 kaokota pointi ngapi Yanga? Pointi 2.
Vile
Lakini mechi ya
Kwamba alifikiria dabi kabla ya Gwambina.
ndio
Gwambina alifanya rotation kubwa sana kocha, kama unakumbuka ile mechi.
Ya nakumbuka.
Kwa hiyo ikawa huku umekosa mtoto na maji ya moto.
manake hata ile mechi ya jana na Geita Gold, yani kama watu wangeangukia pua pale, watu wangepasuka kwa namna ambavyo Geita wangeongeza umakini zaidi. Sasa ukitazama, yani kama ticha hivi alikuwa anataka wachanganye, maanake ile mechi unajua ilikuwa inafuatiliwa na Red Arrows, hata wananchi pia walikuwa wanaifuatilia kwa uzuri. Sasa
Kikubwa ni hicho, mechi iliyo mbele yako chukua pointi 3 anza, ukimaliza andaa mechi inayofuata.
ndio basi sawa bana, kila laheri Desemba 5. Lakini wale wa Zambia, kuna rafiki yangu mmoja yupo Zambia kule amenipenyezea ujumbe mbia, da, mbungi itapigwa kweli kweli, mbungi itapigwa kwa njia yoyote ile.
Mbungi lazima ipigwe, wako goli 3 nyuma, hawana cha kupoteza.
Ndio
Unaenda kulinda tena kati ugenini upoteze goli 3. Wataenda watashambulia vyovyote vile. Kwa hiyo kwenye kushambulia sana nako inaweza ikawa urahisi kwa Simba pia nao kwenda kupata goli, kwa sababu
majamaa pia sio wabaya sana, unajua, licha ya kwamba mechi ilikuwa kwenye mvua, lakini unaona kabisa wana afya, wana kitu. Hey, ndio
kwa ukiwa na kitu kwenye mvua
ile fighting spirit wanayo. Sa umepigwa na Jwaneng Galaxy nje, alafu Red Arrows nayo pia nje,
ni taswira unaenda kutengeneza. Tuendelee.
utakuwa mwaka mbaya sana kwa Simba. Ndio
Mkai bwana.
utakuwa mwaka mbaya, lakini cha msingi zaidi naona hapa mjumbe wa bodi ya Simba Harubu Suleiman ananisikiliza bana, naambia tuko pamoja sana na Nasir Alfani, George Ambangile pamoja na Anwar Binde, lakini anasema maneno yako mkai tunayasikia.
Anasema